Time. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Power of unity. One time.
Wewe mwizi! Wewe Kasongo!
One time. One time.
Gen Z mpo? Vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Pia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Every leader one term. Power comes and goes. One term. I do. Ukweli. One term. Wewe muuaji. One. One term. People are voices. One term. Justice must prevail. One term. Harambee. Tunapiga kelele. Pamoja. Power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William.
One term.
Wewe Kasongo.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo.
One term.
Twende mbele kidogo.
One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza
Haya. Haya. Gĩtugĩ hoye! Nyũmba itũ. Mũrĩ o kuo nyũmba? Ciathira kara.
Ona twatangwo nĩ Kasongo agathukia gĩthomo, akoraga ciana. Kasongo Songo ĩrĩa ciende andũ a Gĩtugĩ na Wangari witũ mara geithiai nĩ sister itũ mũmwĩre hi sis, nĩ ndoka na cousin witũ nĩ mũkũmũgeithia. Nĩ twoka na wapi daktari? Oh, they are still coming. Aya, nĩ twetereire atongoria acio angĩ gũkũ Gĩtugĩ rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground. Atĩa ata mũrauga atĩa? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singa. Kasongo ende, Kasongo ende, Kasongo ende. Kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũtuĩte matua andũ aitũ twanyita rwa. Unajua huyu Kasongo ameharibu kila kitu, si ndio? Nani aliua rai? Nani ameharibu kahawa? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩ mũraigua? Wewe vuvuzela kidogo vijana, wewe vijana ya vuvuzela, mi najua mna furaha, ngoja kidogo tuongee maneno. Ndĩramũria atĩrĩ andũ aitũ, unajua Kasongo alikuwa ametumana pale kanisani Othaya, akina mama na watoto wauawe pamoja na Riggy G. Mungu akatuonea huruma, tukukufa. Lakini shida yetu na Kasongo ni wale wa viongozi wenu wanatembea na yeye. Iko msichana hapa hapa kwenu alichaguliwa, msichana mdogo ndio anapewa askari na Kasongo kuja kupiga kanisa. Huyu msichana ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema hiyo msichana ni one term, one term, one term? Mucera na mukondo, mucera na mukondo, mucera na githinji, mucera na mundu wa maeni, mucera na muici. Hapa Mathioya, mjumbe wenu si ni mtu ya Kasongo? Aende asiende? Huyu mjumbe wenu ni mtu ya Kasongo na ndio ameshikana na women rep kuumiza kanisa. Huu hapa Mathioya mjumbe ni one term, si one term? Harambee! Mjumbe ni one term, women rep na Senator Nyoto, yeah? Aendelee. Harambee! Ndio tondũ na ageni aingĩ ndirenda kwaria mũno nĩguo tondũ nĩtũgũthiĩ Othaya. Nĩngwaria na inyuĩ hwaĩ-inĩ kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ mũgũthikĩrĩria cia mũciĩ nĩ como mũrenda njarie rĩu kana twarie hwaĩ-inĩ gwatuka? Twarie hwaĩ-inĩ nĩgetha tũcire maũndũ maitũ nĩguo nĩ mwĩbangĩte wega gũkũ. Sasa nataka nipatie viongozi haraka haraka, alafu nitapatia wale watu wanataka viti hapo mwishowe, si ndio? Harambee! Mimi haya, tuko na our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Twanjĩrĩrie na wa sister Mheshimiwa Martha Wangari Karua, si ndio? Mwambie hi sis. Hi sis. Peana microphone hapo kwa dada wetu Martha Wangari Karua, ngatha itũ ya rũrĩrĩ, maitũ witũ. Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Wapi microphone hapo? Wewe watu ya sound, where are you? Patia mheshimiwa hapo tafadhali. Patia Mheshimiwa Martha Karua hapo.
Gĩtugĩ oye! Gĩtugĩ oye! Mũrĩega? Kenya mbende mwarĩrie gĩgĩcũgũ kĩnini. Ũmũthĩ tũkĩte kuga nĩ twaregana na Kasongo. Ndegũtũbingĩrĩria nyũmba ta mbũri atĩ agĩtũmakia nĩ egũtũbũra na kitoa machozi. Twoka kũmwĩra bũrũri ũyũ nĩ witũ na ndegũtũingata. Hapa mnaniona nimesimama na dada yangu ambaye ni standing MP Mathioya, dada Ada. No ithuĩ tũtirĩ endi mũndũ ũngĩ wothe ũrenda gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa United Opposition magacindana na mũtumia ũrĩkũ? Ona ithuĩ Madam CEO, ona ithuĩ arĩa tũrenda iturwa cia president, kama United Opposition tumesema yule atakayechaguliwa kati yetu ndiye tutafuata zote. Lazima tuondoe Kasongo, tukatae uongozi wake wa kimabavu, tukatae uvujaji wa haki zetu. Hatutakubali mauaji ya watoto wetu tena. Hatutakubali kuchafua kanisa na tear gas na mambo ingine. Hatutakubali wizi wa pesa yetu. Na tunamwambia akiendelea hivi atarudi Hague mara ya ngapi? Ya pili. Hiyo mmekubali? Andũ aitũ mumenye tũtingĩbota kwingata Kasongo tutena ngwatanĩro. Na nĩkĩo ithuĩ tũrauga tuungane tujikomboe. Ati tuungane tujikomboe. Tondũ ona atongoria tũngĩenda kũmũruta mũnyororo mũtetĩkĩrĩte tũtingĩbota. Lazima tuungane kama viongozi, kama wananchi, zote tuende safari moja. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũthuri ũretwo Professor Kagwanja, nĩ wa gũkũ? Nĩ mũmũĩ? Ũyũ nĩ namba 2 kũrĩa PLP, in charge of policy and strategy. Na twĩna andũ angĩ aingĩ a PLP, ndigũtinda ngĩmagweta. Mĩrembo ĩno mũrona haha, ũyũ nĩ women rep kũrĩa Nyĩrĩ, tũramwĩta standing women rep. Nake mwanake ũyũ nĩ standing MP Nyeri Town. Mwanake ũyũ nake nĩ standing MPA kũrĩa Kinangop. Na ũyũ nake nĩ standing MCA kũrĩa Maĩ Mahiũ. Na haha kĩmwana gĩkĩ nĩ MP kũrĩa Bahati arũgamĩte. Kũrũgama tugaga standing MP, ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ etagwo sitting MP, no kĩrĩria hanini gĩikarĩrwo. Kwoguo na Ruto angĩũkĩrĩria hanini agakora Martha Karua e president. Asanteni sana.
Elijah wa Mugane MCA Gĩtugĩ.
Okay, twĩna Elijah wa Mugane MCA Gĩtugĩ e haha na ndaroneka, na angĩ aingĩ please nĩ wega mũno, reke njokie kameme tondũ tũragĩthiĩ o kũrĩa mbere.
Thank you. Harambee. Martha Karua ako sawa, ako sawa. Na mnajua anasimama kiti ya rais, ndio? Sasa tuko hapa na kiongozi wetu, our cousin, our kuzo, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya, Mathioya hoye, Gitugi hoye. Basi Muriega ndoito mwaseo. Ah, kumbe mnajua hata hiyo lugha nyingine. Tumefika hapa leo kwa furaha na tena kwa huzuni. Huzuni, furaha kwa sababu umejitokeza kwa wingi. Ni wakati wa kukomboa Kenya yetu. Sema kukomboa Kenya. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Na tumetoka kwa maombi hapa.
Tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto haikutosha kuua watoto wetu wa Gen Z. Sasa nataka kuua viongozi na hata wazazi wao. Kwa hivyo yaliyofanyika pale Witima wiki iliyopita Jumapili, tunaikemea. Wangapi wanasema tunaikemea zote? Unajua Ruto alijaribu kuita maaskofu, wakamwambia ukitaka tukuje Ikulu hatutaki picha na wewe. Akakanzo hiyo mkutano because hata wenye bishops wetu wa Kenya wote wamehuzunika. All the human rights organizations duniani kote wanasema huyo Ruto lazima awe term, one term. Wangapi wanasema Ruto one term? Ana bahati, ana bahati sana kwamba Wakenya wanampa hata ya one term. Watu wanataka vile mimi na mzee Kibaki, kumbukeni. Wangapi wanakumbuka tulikuwa makamu wa Kibaki? Wakati huo hatukusema tunapeleka Kenya Singapore. Wakati huo tulisema Kenya itapata Vision 2030. Vision 2030 ndio kwa ile makubaliano na mwongozo wa kuhakikisha Wakenya hawatalala njaa, watoto watasoma. Kumbukeni tulikuwa na free primary education ambayo Kibaki alianzisha. Hata mzee Maruge akaenda standard 1 akiwa miaka 84. Hiyo yote Ruto ameharibu. Ameharibu masomo ya watoto, ameharibu hata matibabu. Na yeye akisema sisi hatuna akili, hata alisema Kalonzo na Riggy G hawana akili. Kusema kweli, yule ana akili ni sisi ama ni yeye ana akili? Unawezaje kusema unapeleka Wakenya Singapore na huku hujakamilisha Vision 2030? Yale ambayo tutafanya kama serikali in waiting, serikali ijayo, hata hatutaki kusema United Opposition, sisi tunajiita alternative government. Sema alternative government. Hii ni serikali ambayo inakuja kuchukua mamlaka. Sisi tunasema tutakamilisha Vision 2030 ya Kibaki, imebaki miaka 4. Hiyo miaka 4 alafu tupange tena. Tuna watu wataalamu wa kila namna, na kwa hivyo hiyo utaalamu wetu tutahakikisha another 30 years. Kwanza Vision 2030 and another 30 years, mtaona vile Kenya haitakuwa Singapore, itakuwa Canaan. Kumbukeni nyinyi mlipigia baba kura, si ni kweli? Si mlipigia? Nakumbuka daktari mmoja jana, ndugu Riggy G, aliniambia, aliambia watu wetu, naye namjua sana, mtapigia baba na kama hata mpigii baba mtampigia baba pia. Akauliza, ala, how? Kwani unampigia kwa nguvu? Sema usipopigia baba utapigia Alibaba. Nyinyi sasa wote mlipigia Alibaba, mnajua story ya Alibaba, sio? Kwa hivyo lazima Kenya tujikomboe. Vile nyinyi watu wa mlima mlimwaga damu, Kenya ikajipatia uhuru. Vivyo hivyo vijana wetu akamwaga damu Gen Z, ni kama kukomboa Kenya tena. Kwa hivyo sisi zote tukotoke mwaka ujao, kila mtu achukue ID yake. Na nyinyi wataalamu kusema kumera kumera, sema kumera kumera, kumera kumera. Ukiwa na kura hiyo hakuna mtu atalala mpaka huyu jamaa atoke, na akitoka atakubali, asipokubali kushinda tutamtoa, si namna hiyo? Kwa hivyo tumeambiwa kanisani hakuna uoga na tuko tayari. Mjamaa mmoja anasema ati wataenda Singapore, wataenda Canaan kupitia Singapore. Hiyo ni upumbavu, hata sio kitu ya maana hiyo. Kwa hivyo Wakenya tukakamate, tukashikamene. Kumbukeni wakati wa 2007, wakati Kibaki aliwekewa kisu hapa, si mimi nilijitokeza na timu yangu tukaangusha hiyo kitu, tukapanguza. Kumbukeni tulisema wiper, sio? Tukapunguza kioo, Kibaki akaona mbele, ndio akaleta elimu ya bure. Na kwa hivyo huyu ni ule ile Kalonzo. Mimi sitakubali jamii ya mlima atipakuliwe, ati waseme 40 against 1. Kabla ya kuingilia Wakikuyu waingilie Kalonzo kwanza.
Na tunajua itawezekana. Harambee! Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Asanteni, tuko na timu nyingi hapa ya Wiper.
Tuko na cousin wetu kutoka Kisii, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi cousin.
Harambee! Harambee! Andu a Gitugi muriega, muriega rĩngĩ. Sisi tunawashukuru wenzangu, wameongea mengi. Tumekuja hapa leo kwa kanisa, lakini pia tumekuja hapa kuhakikishia kwamba tuko tayari kwenda mbele kuhakikisha tumefix nchi yetu vizuri. Marafiki zangu hapa, Mheshimiwa Kimari ako hapa, Peter Kimari wa kwenu hapa, mzee wetu mheshimiwa ndio huyu bwana Kimari ambaye alikuwa mjumbe wenu zamani, Mheshimiwa Joshua Toro, Mheshimiwa Anthony Chege wa Marawa, sijui alienda wapi, ako hapa, na mzee mwingine anaitwa Kembi Gitura ambaye alikuwa wetu zamani. Alafu Mheshimiwa Sakaria Gitua ambaye anataka kuwa mjumbe wa Kandara. Sasa Kimari salimia hivi, wanasema usalimie hivi. Sema halo tu.
Andũ aitũ a Gĩtugĩ mũrĩega? One time. Nĩmũkenete nĩ kuona Riggy G? Nĩmũkenete nĩ kuona Fred Matiang'i na atongoria aitũ othe? Haha itiho thirikari ĩrĩ. Andũ aitũ tũthiĩ gĩa kũgũrũ kĩu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twerirwo tũkĩre tene tene, rĩu tũkomaga tene Riggy G, no nĩ tũĩ tũgokĩra tene nĩgetha tũmainũkie. Maũndũ o harĩa Uhuru atigĩire, barabara mahali ziliwachwa na Uhuru, ngali hazijasonga hata kidogo. Kama ni Mau Mau ama ni maji ama hata hii barabara ya kutoka Kagumoini ambayo ilikuwa inakuja hapa Getuge ikienda Shoi ilikwama. Na hakuna kitu, masomo ndio hiyo imeharibika, watoto wako manyumbani. Andũ aitũ koguo twĩtĩkĩre tũnyitane na tũigue mũgambo wa arata aitũ, tũthiĩ mbere twĩ hamwe. Ngai witũ amũrathime, nĩ ndĩmwendete na Kĩmari tũrĩ o hamwe na inyuĩ na nĩ ngũka tũcire.
Asante sana. Sasa hata kuna mjumbe hapa anaitwa Obadia, wacha aseme tu jambo alafu nirudishie Mheshimiwa Rigathi. Jambo.
Andũ aitũ mũrĩega. Pale Kisii tumesema Kasongo must. Ukiajiri mfanyakazi kwa nyumba yako, anakupanga ama wewe ndio unampanga? Na ukiona mfanyakazi anaanza kukua na pembe, unamfuta ama unamruhusu muda? Si unamfuta? Asanteni sana. Jina langu ni Barongo Obadia, mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu kutoka Kisii County.
Na huyu jamaa unajua alikuja akaoa hapa, bibi yake ni kutoka pande hii. Nyinyi tunawashukuru sana wananchi wa Gitugi. Kijana wenu hapa ambaye ni Deputy Secretary General wetu hapa, Zack Kinuthia, msalimie hivi. Asante sana, tunawashukuru kwa makaribisho yenu. Tunataka kuhakikishia tuko tayari kwenda mbele na mipango ya kufix nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mumeona vile shida iko, vile wenzangu wamesema, wakati huu ni wakati wa kukaa pamoja, tuende mbele tukiwa pamoja. Wananchi, ninawaomba tafadhali, wakati wa kusajili kura, mchukue kura, muwe tayari, tupige kura, tubadilishe maisha yetu kwa kubadilisha uongozi wa nchi sahi. Mungu na awabariki na asante sana Mheshimiwa Gachagua.
Haya, tuko na cousin wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Asante.
Andũ a Gĩtugĩ mũrĩega? Ngai no mwega na hinda ciothe. Harambee! Kuna watu wa one term huku? Mathioya ni one term, Murang'a ni one term. Hebu tusikie tena harambee! Sisi tumekuja Mlima Kenya leo.
Sababu wiki iliyopita ndugu yetu Riggy G na wamama wetu na watoto walishambuliwa wakiwa katika kanisa pale Othaya. Hapa Murang'a, ninyi mmekuwa na mashujaa walipigania uhuru. Bildad Kaggia si alitoka hapa? Alipigania uhuru wa kwanza. Matiba na Rubia si walitoka hapa? Walipigania uhuru wa pili. Huo uhuru wanapeana nafasi kwa wewe kuabudu na uwe huru kuabudu Mungu wako. Sawa sawa? Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu, watu wetu wadhulumiwa. Tuko pamoja jamani? Pia tumesema kule tunaenda mbele, twataka tutembee pamoja. Mumeona Kalonzo hapa, watu wa Ukambani wako hapa. Mumeona Matiang'i hapa, watu wa Kisii wako hapa. Wamalwa niko hapa na ndugu yangu Malala, tumetoka Ingo, watu wa Western wametuma salamu. Tumeamua ile barabara ya 202, ile Kibaki na Wamalwa walitembea na Ngilu wakaunda serikali. Wamalwa atatembea na huyu Riggy G, tutatembea na Kalonzo na Matiang'i na JB Muturi, tuunde serikali. Mtachunga mkono? Wangapi wanasema watachunga mkono? Mashujaa wetu walipigania uhuru na wakapigana na adui watatu: umaskini na njaa, upumbavu na magonjwa. Kama Ruto, wewe ni rais wa Kenya, ulipewa nafasi na hawa watu wa mlima na wa Kenya, na umeshindwa na umeharibu mambo ya afya, aende asiende? Kama ulipewa nafasi upigane na upumbavu, watu wetu wapate elimu, na umeshindwa na hiyo kazi, Bwana Ruto, uende usiende? Kama ulipewa nafasi uboreshe kilimo cha kahawa, majani chai na kila kitu, na umeshindwa, aende asiende jamani? Wangapi wanasema Ruto aende? Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu, our brother from hapa kwetu Embu, the Honorable Justin Bedan Muturi. Sema hi bro. Hi bro.
Andũ a Gĩtugĩ mũrĩega? Harambee! Kwa haraka kabisa, mnajua kazi yangu ni kuhakikisha kwamba Kasongo anaenda nyumbani, na kwenda nyumbani haijatosha. Si tunajua ni mwizi, si tumesema mwizi aende nyumbani, lakini kile ameiba si ni mali yetu. Ameiba pesa ya kuelimisha watoto, ameiba pesa ya kutengeza mahospitali, ameiba mashamba. Sasa tukipeleka nyumbani inatosha kweli? Watu wa Gitugi, mimi nataka kusema hivi kwa sababu Ruto nyumbani lazima ataenda. Mimi nataka kuhakikishia tukishikana na huyu dada yetu na hao ndugu zangu, Ruto akifika nyumbani Sugoi, hiyo siku ingine tunakamata yeye, tunapeleka kotini, mali ya umma lazima arudishe. Na ni wangapi wanasema Ruto arudishe mali ya umma? Mporaji afungwe asifungwe? Harambee! Mimi nataka kuhakikishia watu wa Gitugi na wa Mathioya kwamba kule Embu tumekaa ngangari kabisa, tumekaa ngangari, na Ruto aseme nini enda ama nini, nyumbani ataenda, na kutoka hapo kotini ataenda, na akiendelea na ule mtindo wako nao sasa, kama vile kuua watoto mwaka wa 2024 na mwaka jana haijatosha, ajue kwamba kuguza moja yetu hapa, vile amejaribu kutisha ndugu yangu Rigathi juzi, ajue tutamwandama, Kenya yote itasimama. Akijaribu ajue Kenya mzima itasimama, na ile maandamano aliona ya Gen Z itakuwa kionjo tu, itamfanya yeye ajue ni nini kimfanya kuku asiwe na nini. Harambee!
Mimi nataka kuambia Ruto, wacha kushinda ukiita watu pale Ikulu Nairobi. Ati anajaribu kutuuzia uoga. Alafu ati akiita watu pale Ikulu, ati muone ati yako na watu. Hapa kweli nyinyi ni watu wa Ruto? Hata akiita watu tano hapa, wakienda na yule Betty Maina, na huyu mjumbe wenu hapa ameenda na Gitugi. Kwa hivyo Ruto wako peke yake. Ndio tunasema Ruto ni one. Harambee! Thank you mũno andũ a Gĩtugĩ. Ngai amũrathime na no tũrĩcera. Ithuĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ ta thitima tũnyitanĩte ũguo. Nĩtũraigua? Harambee! Thank you very much.
Asante, niko na deputy party leader wa chama chetu cha DCP kutoka Kakamega, Mheshimiwa Senator Cleophas Malala.
Harambee! Hey, na mumevaa kofia inakaa mzuri kabisa. Nyinyi ni watu wa chama gani? Nyinyi ni watu wa chama gani? Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Juzi tumekuwa kwa kanisa. William Ruto akatuma watu kukuja kuua Rigathi Gachagua. Sisi tukatoka tukaenda kuona Inspector General, na huyu Gachagua ni mwanaume. Aliangalia Kanja kwa macho akamwambia, wewe Kanja, kama unataka kuniua mimi Riggy G, nimekuja hapa leo, wewe uniue, wachana na watoto na wamama kanisani. Huyu jamaa ni mwanaume, na sisi tumesema kwamba wale mapolisi ambao walienda kujaribu kupiga wamama na watoto kanisani, Riggy G amesema tumewapatia mpaka tarehe 16. Tarehe 16 tunarudi kwa IG Kanja, na tukipata wale mapolisi hawajashikwa, tukipata wale mapolisi hawajaachishwa kazi, Riggy G amesema tunafanya maandamano Kenya nzima. Mko tayari? Wangapi wamesema wako tayari? Jambo la pili, huyu Riggy G aliangalia huyo IG kwa macho akamwambia, sisi hatuitishi ati wale polisi ambao walitupiga kanisani peke yao washikwe. Tumewaambia pia wale polisi ambao waliua Gen Z wakati wa maandamano pia hao wakamatwe. Wakamatwe wasikamatwe? Mimi nimesikia William Ruto jana akiwa kule Kisumu amesema ati anaenda ku compensate wale Gen Z ambao walikufa. We want to ask you, William Ruto, wacha uongo wako, utuambie ni siku gani unaenda kucompensate hao Gen Z na ni pesa ngapi unaenda kucompensate hao Gen Z. William Ruto akisema ati kila Gen Z atapewa milioni 3, sisi wa Kenya tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa. Sisi wa Kenya pia tumchangie pesa ifike milioni 3. Yeye pia atupatie mtoto wake aende ahera, tuone kama itakuwa compensation enough. Because hauwezi ua watoto wa Kenya alafu unasema ati wewe ni rais. Sisi tumeambia William Ruto the second condition ya compensation ya victims kwamba aanze na wale alichoma kwa kanisa kule Kiambaa, familia zao pia zikuwe compensated. Ama jameni, tunaongea vibaya? William Ruto aende asiende? Apotee asipotee? Sasa mimi niko na swali. Niko na swali tatu. Swali nne. Niko na swali. Nyinyi watu hapa Murang'a, Leo hii mkienda hapa kwa ballot, kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Matiang'i, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya mwisho hii, mkipata mtajua nyinyi ni watu sharp. Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante.
Asante. Haya, sasa wacha nimpatie viongozi, na viongozi mtajaribu kufupisha kwa sababu tunaenda mkutano Othaya. Tuko na kijana yangu Getungati 001 ya Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Gĩtuge oi! Gĩtuge mũrĩega? Mwathani agocwo. He kaũndũ kamwe ndĩrenda mwĩke, tondũ Kasongo araiga atĩ andũ nĩmambĩtie kũgarũrũka magacoka gwake. Ta nyoniai ya one term, andũ a one term, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Asante sana. Tunataka kuwashukuru kwa kutokea namna hii, na sisi tunataka kuongea kwa kifupi. Tuambie William Ruto, kwa sababu wewe ulitumana ukatuma askari washambulie watu kanisani kule Othaya, uongozi wako ni mene mene tekeli, kwamba wewe uongozi wako umekwisha. Pili, ikiwa Rigathi Gachagua ambaye ulitaka kumuua Jumapili ana deni yako, utuambie hawa watu wa Mathioya tuchange tukulipe, ili uachane na mtoto wetu kabisa. Kweli si kweli? Na mwisho tunataka tumwambie kama hakutosheka na damu aliyomwaga kule Kiambaa akachoma watu wetu kwa kanisa, kama hajatosheka na damu ya Gen Z, atuambie hao mashetani wake wanataka damu kiasi gani. Na mwisho kabisa tumwambie kwamba sisi tunaheshimu wanawake kama yeye haheshimu wanawake. You can even be a wife batterer, but you must respect women and children. Hatutaki watoto wetu na wanawake wawe wakishambuliwa kanisani. Kwa hivyo namalizia, mimi nimwambie hawa polisi aliotuletea huku watulinde leo, kwa nini hakutuletea Jumapili iliyopita? Awache kuosha kikombe nje, aoshe mpaka ndani, achukue wale waliofanya.
Haya, tuko na senator wa Kajiado na kiongozi wa MAA, Senator Seki kutoka Kajiado.
Asanteni sana.
Harambee! Watu wa Murang'a, mimi nimekuja kutoka Kajiado nikiongozwa na party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nije niseme mambo mawili. Ya kwanza, nione watu wa Murang'a wanasema nini. Watu wa Murang'a wanasemaje? Watu wa Murang'a wanasemaje? Harambee! Naona Mheshimiwa Riggy G, watu wa Murang'a kweli wanasema one term. Mimi niko na mashemeji ndugu zangu kutoka mlima wako Kajiado, na leo nitaenda kuwaambia Murang'a wanasema one. Ya mwisho, ninataka kuongea na watu wa Central Kenya kwamba hii nafasi mko nayo ya ku redeem Kenya, kukomboa nchi yetu ya Kenya. Hii nafasi, hakuna nafasi ya kumpatia Kasongo ili akuja wadanganye, na mnajua ya kwamba anataka tu kura zenu ili awamalizie hapo mbele. Tumekubaliana?
Wacha aone, wacha aone, wacha aone ya kwamba tunasema one term, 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 one term. Asanteni sana.
Tuko na senator kutoka Laikipia, Senator John Kinyua. One word.
Harambee! Harambee! Mimi nimetoka Laikipia. Watu wa Laikipia wanasema ya kwamba huyu Ruto kwa sababu ameshindwa na mambo ya masomo, wanasema harambee. Kwa sababu mambo ya usalama, mambo ya afya imemshinda. Badala ya afya anatuambia sha, she, shi, sho, shu. Tunamwambia harambee! Harambee! Na kwa sababu kazi yake ni kukopi vile Rigathi anasema. Rigathi akisema harambee one time, yeye anasema maneno mengine, sijui maneno hiyo sisi hatuelewi. Lakini sisi tumeamua aende juu, aende chini, aende kando, aende kando. Sisi 2027 tunampeleka one by one Sugoi. Harambee! Harambee! Magai andũ a Murang'a mũrauga mũndũ wothe tũmũinũkie. Nĩ mũtuĩte cira, nĩ mũtuĩte cira. Twĩ thutha wa Rigathi ũyũ wa Gachagua. Harambee! Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, bariki asisahau na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Haya, tuko na Gitungati kutoka Kiambu, Senator wa Kiambu Karungo wa
Hey, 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 hey. Gĩtugĩ nĩ inyuĩ. Unajua yule Kasongo amesikia Riggy G ako hapa, amesikia Martha Karua ako hapa, amesikia Kalonzo ako hapa, amesikia Matiang'i ako hapa, amesikia Malala ako hapa, amesikia Wamalwa ako hapa. Ile mkutano alikuwa nayo amemaliza haraka, ameenda kwa TV aone wanasema nini. Na ndio sababu naona anatuona sasa, lazima tumuongeleshe, tumwambie ni one term. Hiyo kamera ambayo anaona ni kamera gani? Iko wapi hiyo kamera? Iko wapi? Nataka tu point hii kamera tuambie, wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe tunakupeleka nyumbani, haki ya nani? Simama ndio hayo. Harambee! Unajua mimi sina mambo mengi. Ithe guthoma mohoro. Nĩ mohoro kuma Gĩtugĩ ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Atongoria a United Opposition ũmũthĩ nĩ mera President William Ruto wona wahutia Rigathi wa mahutia othe. Simamo ndio hayo. Wakiguza Riggy G wamesema wameguzwa wote. Mohoro mathiĩ na mbere. Kahinda-inĩ o kau President William Ruto nĩanete women rep wa Murang'a nĩwe Betty borithi ciothe atĩ nĩgetha orage Rigathi wa Gachagua. No nao andũ a Murang'a maramwĩra tageria, tageria, tageria ũhutie Riggy G yao. Na ya mwisho, na niongee Kiswahili ndio Kasongo asikie. Hawa viongozi wote wa United Opposition na wote tunakubaliana hivi karibuni, sababu yule mtu wa Soprano pamoja na rais wamesema kama hauna pesa upeleke mtoto shule na hatafukuzwa. Sisi tunasema leo tutakuja kutangaza free education kwa primary school na secondary school. Hiyo ni kutangazia Wakenya wote, sababu wazazi hawana pesa, si ndio? Wazazi mko na pesa hamna? Na sababu hamna pesa wote, next term hakuna kulipa school fees. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Mjumbe wa Kigumo, the Honorable James Munyoro.
Gĩtugĩ oye! Mũrĩega. Mimi nauliza maswali matatu. Ya kwanza, nĩ inyuĩ mwathurĩte Ruto kana ti inyuĩ mwamuthurĩte? Nĩ inyuĩ mũramũinũkia kana ti inyuĩ mũramũinũkia? Basi harambee! Ya pili, sisi tulikuwa Othaya tukapigiwa kwa kanisa. Nyinyi mkichagua William Ruto mlikuwa mnataka apige watu kwa kanisa? Mlikuwa mmemtuma akaue Riggy G? Sasa niwaulize, kama unapiga watu kwa kanisa, Unaomba Mungu ama shetani? Mungu ama shetani? Sisi tunaambia William Ruto, tulisimama na wewe, kura yako ikakuingiza kwa kiti. Hii kura unadharau saa hii na kupeleka nyumbani. Na hiyo Singapore unatuambia, kwanza tutakupeleka Sugoi, upangie maneno ya Singapore huko, si ndio? Turamuinukia kana tutiramuinukia? Gĩtugĩ mũrauga atĩa? Mathia mũrauga atĩa? Aende asiende? Aende asiende? Ngai wa muoyo amũrathime.
Mjumbe wa Gatanga, Mheshimiwa Wakili Edward Muriu kutoka Gatanga.
Gĩtugĩ oye! Harambee! Harambee! Nĩ mũronire mũndũ wĩtagwo Ruto atĩ akabanga njama orage Rigathi wa Gachagua? Nĩ mũronire? Ni muuaji si muuaji? Ni muuaji si muuaji? Tũmwĩrĩte ũũ, ahutia Rigathi nĩ ta kũhutia njege itina. Atĩ gwĩka atĩa? Kũhutia Rigathi nĩ kũhutia njege kĩ? Nena marakara. Tũmũinie karwĩmbo? Tũmũinie karwĩmbo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kuniua bure Kasongo. Mimi si wenu, Kenya si yako. Chukia nini kazi yangu, mimi na wewe nasema sina makosa weka. Asanteni sana Gĩtugĩ.
Tuko na Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha.
Gĩtugĩ mũrĩega, Murang'a mũrĩega, gũkũ mũrauga Kasongo ainũke, atumia mwĩ gũkũ mũtikiuge imbu. Mũrori ũcio agĩtũragĩra ciana, aranina gĩthomo, aranina thibitarĩ, gũtirĩ ndawa, acoke atwĩre atĩ nĩ agũcoka. Ithuĩ ti ithuĩ twamũhĩtũkirie, ithuĩ twĩ haha, ithuĩ to ithuĩ tũkũmũinũkia. Araugĩte, arerete andũ ake mauge atĩ nĩ ndathamire kwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mũronete ndeto icio igĩthiũrũrũka kũu? Ndaugire kĩndũ kĩerũ ngahũthĩra no karatathi gakĩo, tondũ ngahũthĩra na ndĩgate. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩerũ ngahutia. Harambee!
Asante.
Thank you.
The Honorable Kamande Mwafrika, Mheshimiwa wa Roysambu.
Harambee! Hebu fikiria ati Kalonzo kuna Kasongo kuna uongo anaeneza. Anasema ati siku ya uchaguzi ati atamalizia sisi asubuhi na mapema. Sio ni uongo? Ni uongo, sio uongo? Ni uongo, sio uongo? Kama anasema atamalizia sisi asubuhi na mapema, na sisi tunamwambia tutakumalizia kama jana. Tukamurokera ta rĩrĩa marateire nyina. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Wiki iliyopita alisema ati watoto wote wale wako nyumbani, hata wale walipita, ati waende shule hata bila uniform. Hebu fikiria, shule watoto wako na uniform na wengine hawana uniform. Mimi namwambia Kasongo hivi, hiyo programu yako ya Nyota uachane naye, hiyo pesa kwenda nunulia watoto wa maskini uniform waende shule.
Asante.
Amabe.
Mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Mwago.
Harambee! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi nimekuja hapa kuuliza maswali, nimetumwa na vijana kutoka Starehe constituency pale Nairobi katikati. Mahali Kasongo aliua vijana wetu wengi sana. Mahali aliua hadi hawkers wetu wengi sana. Vijana wamenituma niwaulize swali, na mimi nitauliza na lugha ya nyumbani. Andũ aitũ, niĩ anake nĩ mandũmĩte kũrĩ inyuĩ, makanjũria ndĩmũrie aciari aitũ, nĩkĩ mwekanire na mũndũ ũyũ tondũ athũrire Gĩkũyũ ũũ? Ĩ korwo no mũririkane 2008 akĩũraga andũ aitũ kanitha-inĩ, ĩtiguo? Ĩ rĩu thaa ici arahĩta nginya atongoria aitũ, ĩtiguo? Ciana cianyu mwacitũma University Nairobi agaciũraga,
Arĩa matuĩka hũka akamahũra rithathi, ĩtiguo? Arĩa matigwo gũkũ gĩcagi makarongorerio njohi cia ibango nĩgetha mathire. Mũndũ ũyũ endaga tũhuke, nĩ inyuĩ mwamũheire wĩra ũcio? Nĩ atwahĩtanirie nake? Mimi nauliza vijana fire, vijana fire. Wakati huu tunaenda kupigana na Kasongo, si ndio? Na mimi nauliza vijana, kila mtu achukue silaha yake, kila mtu akuwe na kura na akuwe na ID card, si ndio? Ili tukipatana naye 2027 tumpige risasi arudi Sugoi, si ndio?
Asante.
Lazima tumtume nyumbani. Vijana fire! Vijana fire! Harambee! Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa Major Donk kutoka Embakasi Central pale Kayole.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Meja Donk, mbunge wa Embakasi Central huko Kayole. Mimi nikitaka kuongea na watu wa mlima, William Ruto alikuja hapa akaingia kwa kanisa akatudanganya, tukampea kura. Sasa juzi mmeona watu wa DCP wameingia kanisa wanapigwa na askari na hawa wote wamekuwa interdicted. Lakini wale walipiga wamama, wale walipiga watoto, wale walipiga viongozi hapa Othaya hawajachukuliwa hatua. Hiyo ni madharau ama si madharau? Huyo jamaa anadharau hii kabila yetu ama haidharau? Tunataka tumwambie hiyo the action that you have taken kwa hao askari wenye walipiga vijana huko Nandi Hill, tunataka kuiona ikichukuliwa hapa Othaya. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Wateto, Mheshimiwa Geoffrey Wateto, one word.
Gitugi, Gitugi. Mimi nilikuwa pale Witima last week na His Excellency the Deputy President. Kasongo akatutumia askari tupigwe kama sisi tulikuwa magaidi, tumeteka watu nyara ndani ya kanisa. Ni muuaji si muuaji? Ni muuaji si muuaji? Aende asiende? Aende asiende? Sasa mimi nataka tujitayarishe 2027 asubuhi na mapema tupeleke huyu jamaa nyumbani, si ndio? Na mimi nauliza viongozi wetu wa upinzani, tufanye mikutano mikubwa kama hapa Gitugi na Othaya, tuifanye huko Ukambani, tufanye huko Kisii, tufanye huko Western, ili Kasongo aone Kenya yote mzima imeungana kumfukuza nyumbani. Tufanye hivyo. Harambee! Harambee!
Haya, tuko na Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Gĩtugĩ mũrauga atĩa? Nĩguo mũrauga? Na gũkũ kwanyu kwĩna mũtumia ũngĩ ngũbatara kũ-inject kahora. Mwĩna Nyakang'a. Ahanĩte tarĩ we wĩna title deed ya Murang'a. Nĩ inyuĩ mũmũtũmĩte ahũre Gachagua? Nĩ inyuĩ mũmũtũmĩte ahũre kanitha? Nĩ inyuĩ mũmũtũmĩte ahũre andũ a DCP? Mũkwenda njĩke atĩa nake? Njĩke atĩa nake? Yeye ni one term, si one term? Yeye ni one term, si one term? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nora kanitha. No one term. Asanteni sana Gitugi pale Nyandarua ni one term. Nikimalizia, kuna viongozi hapa wanajifanya wako na title deeds za constituency zao na county zao. Pale Nakuru kuna mama moja anasema Gachagua asiende pale kwake, na Gachagua haendi kwa nyumba yake. Governor Susan Kihika, Gachagua hakuji kwa nyumba yako, anakuja Nakuru County. Kwani watu wako na title deed za county zao? Harambee!
Tuko, ngoja kidogo wakili, ngoja kidogo. Mheshimiwa Omino Magara.
Gitugi! Gitugi! Ujumbe ni mmoja tu peke yake. Nimekuja kuwahakikishia Riggy G is not alone. With our captain Fred Okengo Matiang'i, Kisii is locked. Hello? Kisii is? Let me tell you one thing, namaliza nifunge hii maneno. Wakisii wako one tap. Na hapa je?
Huyu mtu wetu mimi simuiti Kasongo, huwa namuita Abunuwasi. Abunuwasi ananunua, anachukua shamba yetu, anachukua pesa yetu, anajenga nyumba na anatuuzia. Si Abunuwasi, Abunuwasi.
Asante.
Aende asiende? Harambee! Kisii iko set.
Wakili Ndegwa Njiru. Wewe wakili.
Harambee! Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Ruto, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Ruto, Gachagua akĩnjoya, gĩthambia wega, kĩhumba nguo yao kwa Ruto, kwake rĩngĩ. Nyinyi wote mmetoka UDA, mmeingia katika chama cha DCP. Mimi nimetoka pande ya Kirinyaga, mimi ni mfuasi wa chama cha Wiper. Nikisema Wiper unasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wacha nimalizie nikisema hivi. Unaona huyu Riggy G anaandika kitabu yake. Yule Martha Karua ameandika kitabu yake inaitwa Against the Tides. Kalonzo Musyoka ameandika yake inaitwa Against All Odds. Huyu JB Muturi ameandika yake inaitwa Fight for Order. Hizo vitabu zote wanaandika vile wamehudumia Wakenya. Huyu Kasongo anasema hao viongozi wetu hawana akili. Hawa viongozi na Kasongo ni nani ana akili? Nani mjinga? Nani mshenzi? Aende asiende? Asonge asisonge?
Wewe wakili.
Harambee!
Wewe inithia rwimbo rũrĩa ũinithagia.
Haya, kaino gatiriri, tandirikania. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo.
Asante, asante. Secretary General wa Jubilee Moitalel Ole Kenta.
Hamjambo. Harambee. Harambee. Mimi nimetoka Narok, nimekuja kuambia watu wa mlima tuko pamoja na nyinyi. Tulisema kama watu wa Central wanaumizwa, wanapigwa tear gas, wanapigwa risasi, tukasema tunakuja tupigwe na nyinyi. Tumekuja pia kuambia hii ndio serikali, hawa viongozi ndio serikali, hakuna wengine. Hawa ndio watatengeneza elimu, afya na watazuia wale watoto wetu wanapelekwa Uarabuni kwa watumwa. Kwa hivyo tukue kitu moja na tuseme nini? Tuseme nini?
Asante, asante. Tuko na MCA wetu wa hapa Gitugi aseme jambo, alafu aspirants wa MP wakaribie hapo na women rep. Wale viongozi wengine wakitaitwa mtaongea Othaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hapa Gitugi ni DCP. Namna gani? Si ni kweli DCP? Sisi Bwana Riggy G tunakuhakikishia kwamba Gitugi tuko imara, tumesimama na wewe, tunajua kwamba hapa ni DCP na hatubanduki. Si ni kweli? Na Gitugi tumesema Wairago ni two term, two terms. Mungu ambariki naye pamoja nanyi.
Wapi Kibeti anataka kusimama MCA na msichana yule anasimama. Tutaingia parliamentary MP alafu tuingie women rep. Wapi huyo msichana anasimama hapa? Kasheni.
Harambee! Harambee! Gĩtuge nĩ inyuĩ Maumĩrĩro! Wacha nione watu wa Riggy G, watu wa Riggy G, watu wa Riggy G. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Gaceni Gaitũ na ndĩrarũgama gũkũ gĩtĩ kĩa MCA Gĩtugĩ Ward.
Asante.
Thank you.
Haya, wapi huyo Kibeti? Alafu waheshimiwa Njathi mkuwe tayari hapo.
Gĩtugĩ! Gĩtugĩ! Rigathĩ. Kwa majina ni General Mwangi Kibeti. Nĩndutaga wĩra mwega kana ndirutaga wĩra? Ndũgame na mũndũ ũyũ kana ndige? Ndũgame nake kana ndige? Your Excellency, andũ a Gĩtugĩ mauga kuma ũmũthĩ mariumaga nawe thutha, tũtirĩhũragwo na mahiga rĩngĩ na tũtikũrĩa mboco. Thank you very much.
Asante.
God bless you.
Sasa hii kiti ya ubunge siko wazi. Kuna wale wana, nani huyo sasa?
Harambee!
MP.
Harambee! Madam CEO,
Wapi Mheshimiwa Njathi? Yule anataka kiti cha Mathioya.
Harambee! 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 Andũ aitũ mũrĩega? Andũ aitũ mũrĩega? Nĩ mwendete Riggy G? Kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Ĩ Njathi wanyu nĩ mũmwendete? Mugaga Njathi siku zote. Nyoniai andũ a Njathi, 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 andũ a Njathi. Nyoniani andũ a Riggy G, andũ a Riggy G, andũ a Riggy G, andũ a Riggy G, andũ a Riggy G. Mheshimiwa Riggy G, gũkũ Mathioya kĩama gitũ nĩ DCP. Mũrĩ andũ a DCP? Mwena ũndũ ũngĩ mũrenda tiga DCP? Mũgathura atongoria a DCP? Nĩ mũgathura Njathi? Nĩ mũgathura atongoria othe a DCP? Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Riggy G egũtuonia. Gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Nĩ mwendete Riggy G? Ona hũrwo nĩ mũmwendete? Nĩ mwana witũ. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Kabwe anataka kiti pia cha ubunge hapa Mathioya na chama cha DCP.
Harambee! Harambee! Andũ a Mathioya mũrĩega? Andũ a Gĩtugĩ mũrĩega? Nĩ mũiguaga Ken the Don? Nĩ mwamuona rĩu? Nĩ mũkũmwenda? Nĩ mũkwenda athiĩ bunge akarũe na mathĩna manyu ma bara, akarũe na mathĩna manyu ma kahũa, akarũe na mathĩna manyu ma macani? Harambee! Andũ a Mathioya ndĩmorie kĩũria, mwena mũmbunge gũkũ? Mwena mũmbunge? Nyoniai okorwo gũtirĩ. Mheshimiwa, nĩwona gũkũ gũtirĩ na mũmbunge, na niĩ nĩ ndĩrutĩire gũthiĩ mbunge ngarũgamĩrĩre andũ aya, ndĩmathondekere bara, ndĩmarehere maĩ na ndĩmathondekere thitima ciao, tondũ gũkũ kũrĩ andũ matarĩ nginya thitima.
Asante, thank you, thank you, thank you.
Harambee!
Haya, Mheshimiwa Kabore.
Harambee! Harambee! Thweri ciugaga ndariri ya mbura nĩ matu, na twauga atĩrĩrĩ, mũnene witũ ti Rigathĩ wa Gachagua ndakũhũrwo rĩngĩ, ugani ndakũhũrwo rĩngĩ, hatirĩ ciana tũkuĩte na ithuĩ tũramũrangagĩra. Na Mathioya gũtirĩ na mũmbunge, na nĩ nderũgamĩtie nduĩke mũmbunge wanyu. Harambee!
Asante.
Harambee!
Sasa tuko na women rep na ndewa he mũini wĩtagwo Kinyua wa Mũrĩma ĩ hakuhĩ. Kinyua wa Mũrĩma. Kura. Eh? Oh, ako wapi? Mũndũ ũrĩa ũinaga. Oh, wĩ hau, okay, nĩngũkũhe. Haya, endelea mheshimiwa.
Harambee! Harambee andũ a Gĩtugĩ. Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na niĩ thurĩtwo wondi ĩtagwo Kĩnyona. Ndoka gũthaitha andũ a Gĩtugĩ hamwe na andũ a Mathioya tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra njamba itũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Asante.
Na nĩ ndĩramũhoya na gĩtĩo, nĩ ndĩrenda wĩra wa Mama County kana Woman Rep 2027 tũcokie riri wa Murang'a na Liz.
Thank you. Thank you.
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Mukauga mũndũ rĩtwa na gĩtĩ kĩrĩa arenda, please. Arabu tũithĩrwo nĩ mũini wa kura cia kĩrĩma ndũgaciona, nĩ mũmũĩ? Haya, akuwe hapo karibu. Ukauga rĩtwa na gĩtĩ kĩrĩa ũrenda nĩgetha tũhote gũthiĩ ũthaya.
Thank you. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Thank you. Njĩtagwo Pragia. No ti wa Mbugi, nĩ Pragia wa Murang'a. Nĩ Praga Women Rep 2027.
Thank you.
Twĩ hamwe andũ aitũ. Tũcokie riri wa Murang'a, ndĩrenda gĩtĩ kĩa maitũ wa kaũntĩ thĩinĩ wa Murang'a.
Thank you, thank you.
Tũcokie riri wa wabici ya maitũ wa kaũntĩ. Na tũrauga athuri maheo gĩtĩo, nĩguo kana tiguo?
Thank you.
Andũ maheo gĩtĩo twĩ hamwe.
Thank you.
Thank you so much. Harambee! Ĩno ũcio ũngĩ nĩageithio nĩ Pragia. Pragia ageithio nĩ Pragia.
Asante, thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Next one.
Andũ a Gĩtugĩ mũrĩega, andũ a Mathioya mũrĩega. Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Mama Sako na 2017 nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaũntĩ. Andũ a Mathioya na andũ a gũkũ Gĩtugĩ mũkĩhe kura nyingĩ mũno ikiaga no itiaiganire.
Lakini rita rĩrĩ andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra tũingate Nyakang'a?
Thank you.
Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũingate Nyakang'a? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũingate maitũ mũitũ?
Thank you.
Ũngĩkora Mama Sako ndĩmũrie kĩũria kĩmwe na ũkore mbica ya maitũ mũitũ, ũgathura ũ? Ũgathura mama ũ? Harambee!
Asante.
Na Riggy G nĩ tũkwendete mũno, no kinyĩre oro hau.
Thank you.
Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Grace Sete wa Kanyenyaini. Jina na kiti tafadhali.
Harambee! Grace Sete, the next Mama County. Riggy G, tunataka kukupromise tũtigagũconorithia, ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka Murang'a, tondũ andũ aya maranjĩra Riggy G kuma thiĩ Rigathĩ, kuma thiĩ nĩ kũranyitanire, nĩ kũranyitanire.
Thank you. Next one. Alafu huyo mwimbaji hapo tayari.
Harambee!
Huyo mwimbaji hapo tayari.
Harambee! Niĩ njĩtagwo Elizabeth Jerry wa Maina kana Gaceri ka Murang'a. Niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩu kĩa wa Maboco, no rĩu aretwo wa Matia Gas tondũ nĩ arenda gũtũraga na tũrenda gũcokia riri wa Murang'a. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Wapi huyo mwimbaji? Reke tũinĩrwo nĩ mũthuri wa.
Harambee! Harambee! DJ Yovis, weka wimbo.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Harambee! Nĩ mwathikĩrĩria atongoria. Nĩ twaiguithanĩria. Nĩ twaiguithanĩria. Reke nyone andũ a kĩama gĩakwa kĩa DCP, DCP.